Kaka, nataka kujua hapa nimefikaje. Nakuuliza wewe.
Hilo swali unaniuliza mimi tena?
Nakuuliza wewe kwa sababu sasa hivi najiona niko hapa na sielewi nimefikaje hapa.
Unakumbuka kitu chochote kilichotokea jana?
Sikumbuki chochote, ndio maana nakuuliza nimefikaje hapa.
Jana ulikuwa umelewa sana. Yaani ulikuwa tila lila, hauelewi kitu chochote kile. Na pia sidhani kama na kumbukumbu kuna mtu jana alikuwa anataka kukuomba namba ya simu, kwa unabishana mkataka kugombana, nikaingilia pale nikakusaidia.
Nakumbuka.
Hasa mimi pale ulining'ang'ania sana yani. Tangia tunatoka pale ba mpaka kuja huku. Ni wewe ulinilazimisha na umeniforce. Unang'ang'ania unataka kwenda na mimi. Na mimi nikafikiria wewe ni mtoto wa kike. Siwezi nikakuacha pale afu na situation kama ile ikabidi nikusaidie. Tunafika hapa ndani bado umeniganda, umenilazimisha. Ukaniforce mpaka tukafanya mapenzi.
Tumefanya mapenzi?
Ndio.
Mungu wangu.
Vipi?
Kuhusu nini?
Kwani unaondoka?
Naondoka, kwani kwetu hapa?
Mbona kirahisi rahisi hivyo?
Naenda kwetu.
Ah, ina maana kwa kilichotokea nacho umechukulia tu kawaida.
Kwani mimi nawe nina mahusiano naye mimi?
Ina maana hata kwa kilichotokea hujafeel kitu chochote?
Yaani sikia nikwambie, kilichotokea fanya kama hakijatokea. Na kuanzia leo ukiniona kokote, yaani fanya tu kama yani umeniona tu yani kwamba namjua basi. Yaani sitaki mahusiano mimi na wewe. Yaani ishie hapa. Sijui unanielewa?
Sawa.
Baby.
Wewe usichukulie poa na mimi. Yaani wewe unalala nje afu sasa eti baby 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 mimi nini sasa? Oh, usinichukulie poa hata kidogo.
Baby, lakini si unajua kazi zangu lakini.
Wewe usiniambie swala la kazi. Kwa sababu wewe unasema masuala ya kazi, mimi kazini nimefika na nimefika pale nimeambiwa kwamba wewe umetoka na kishikaji. Wewe kunichanganya mimi?
Basi baby, mimi kweli kweli jamani nifanye hayo. Mimi si nimekwambia nimechelewa jana, nimefunga muda mrefu jana nilikuwa nimelewa, nimelala kwa rafiki yangu.
Wewe unachukulia poa.
Usinifikirie hivyo mpenzi.
Unachukulia poa ongo.
Sasa nichukulie poa vipi?
Unanichukulia mimi poa ongo kwa rafiki yako eh?
Ndiyo baby.
Ah, bali.
Baby.
Usinichanganye bwana, achana mimi.
Yaani mdogo wangu kama nilivyokuambia jana bana, wakati nipo baa, si nikagumiana na manzi mmoja hivi. Sasa alikuwa sijui anatolea na namba na mshikaji, sijui alikuwa anamuomba namba ya simu, sijui nini. Sasa mimi katika pushani za kumsaidia sikaniganda moja kwa moja mpaka nyumbani, afa alikuwa amelewa chaka chaka.
Eh.
Akaniforce mpaka tukafanya vile vitu vyote ambavyo najua kwamba mwanaume na mwanamke waga wanafanya.
Mhm.
Sasa leo asubuhi akawa anaondoka, afu mimi kiukweli nishamuelewa, nishampenda. Nikajaribu kumuelekeza pale hivyo nini, si unajua tena mtu amekukubaliana.
Mm.
Akaamua kuondoka. Sasa mimi nilikuwa naomba jambo moja, kwa sababu ni mwanamke naye ni mwanamke, anaweza kumuelewa haraka. Ongee naye, mimi nishatoka kumpenda sana.
Yaani mie tena nikakutongozee?
Ndio.
Sawa, sijakataa, ila utanipoza?
Mdogo wangu naye bana. Mpoze nini bana mdogo wangu? Kwani mimi tushashindwana mimi na wewe?
Ah, basi nipe ramani nijue naenda leo au kesho.
Yaani sio la maana, yaani sasa hivi naenda kukuonyesha kwa mbali yule hivi afu unaenda kumaliza kunarudisha majibu.
Ah, Haya, twende. Dada samahani, Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Yaani hapa nilikuwa nakutafuta wewe. Nimetoka huko kwako, nimekukosa.
Unanitafuta?
Samahani lakini kama nitakuwa nakupotezea muda wako.
Hamna shida.
Ila mimi nina ujumbe wako, nimetumwa nije nikwambie.
Ujumbe wangu kutoka kwa nani?
Kwa kakaangu mimi hapa anaitwa Josmel. Nadhani unamfahamu, majuzi juzi hivi sijui ni jana ulikuwa naye. Ni mrefu hivi, amenyoa humu pembeni.
Ayo, nishampata.
Mimi yule ni kakaangu. Ameniagiza nije nikwambie kuwa anakupenda sana. Na mimi yani naona kama ana mapenzi ya kweli na wewe kwa sababu hajawahi kuniagiza yani kwa msichana yeyote tangia namfahamu. Wewe ndio msichana wa kwanza. Na anasema ana mipango na wewe yani mje, yani aje akuoe wewe mama wa watoto wake.
Kamwambia hivi, yule dada akasema hivi, ana mtu wake. Pia hataki kufanyaje? Fuatilia. Sawa?
Sawa.
Umenielewa? Poa.
Ah, samahani kwa kupotezea muda wako. Kaka Josmel, kazi ulionipa bwana, kazi imekuwa ngumu. Yule bidada amekataa, akasema ana mtu wake.
Ina maana umeshindwa kabisa kumuelekeza vizuri akakuelewa kweli?
Nimeongea maneno yote mpaka nimemaliza, nimekusifia, yani nimeongea kila kitu, lakini akasema ana mwanaume yake ndo anayempenda sana na ndo ana malengo naye. Mimi ningefanyaje sasa?
Tatizo lako wewe ni hili, utakuwa umeshamwambia kama wale ambao haga nakwambia tukamchukue vile wa kupita tu. Yule sio wa kupita, mimi nimempenda, natamani hata kesho na kesho kutwa tupate familia, tujenge future. Anaweza kawa wifi yako yule kwa baadaye. Mimi nimempenda.
Yaani ungejua nilivyokusifia hapo, nimesema kabisa mimi kakaangu hana nia ya kukuchezea, nataka akuoe kabisa akuweke ndani. Lakini kaniambia hapana, mimi nina mtu wangu na nina malengo naye. Sasa mimi hapo ningefanyaje tena? Ila unajua unanishangaza kitu kimoja. Mwanamke mwenyewe umekutana naye baa. Wanaofanyaga kazi baa wanakuwaga ni malaya. Atakuletea hata magonjwa na wewe. Sasa umempendea nini?
Sio hivyo mdogo wangu. Na sio kila anayeuza baa kwamba ni malaya. Na sio kwamba anayefanya kazi ile ya baa labda na kazi nyingine hivyo ya kuuza, no. Yule mimi nimempenda hata kwenye situation ambayo nilimkuta jana. Yule mshikaji mwenyewe alikuwa anamforce na anamlazimisha. Angekuwa ni mtu mwingine amejirahisisha tayari angeshaenda naye. Hata nilipokuja naye nyumbani, sema kwa vile alikuwa amelewa tu. Hata alipojigundua asubuhi, aliona ile situation, hakupenda afa alimind. Mimi nilipenda tu jinsi alivyo vile. Anajitambua, sio sana wengine. Ile ni kazi kama kazi zingine. Mimi nampenda.
Ah, basi inabidi na wewe uende ukajaribu hata kuongea ongea naye. Mimi kwa kweli nimefeli.
Vipi, mbona kila siku aga nakwambia nakupenda nakupenda na nimekutumia watu mara kadha wa kadha, hautaki kunielewa.
Mimi nishakwambia kwamba nina mtu wangu. Natoka ile siku nishakwambia kabisa. Yaani fanya kama umesahau, yaani fanya kama mimi bwana hujawahi kukutana na mimi.
Sawa, hicho kinaweza kuwa kama kigezo, lakini mimi na mapenzi ya dhati kwako na ni mapenzi ya hisia kabisa. Sidhani hata huyo mtu wako ambaye unasema nakupenda anaweza kafikia hata tone ya upendo wangu nilionao. Naomba nipatie nafasi hata kidogo tu nikuonyeshe jinsi gani nakupenda kwenye moyo. Nitangie ile siku nimekuona mara ya kwanza tumetoka kule. Na sasa penzi lako ulionipatia ndio kabisa. Nakupenda sana please, naomba unielewe.
Sasa yafikie, yasifikie, sikupendi na sitowahi kukupenda. Na kuanzia leo usije ukanisimamisha tena hapa.
Naomba unielewe basi.
Usinishike bwana. Usiendelee kunifuatilia, fanya mambo yako. Utaumiza, yani utaumiza, utapoteza muda wako, utaumiza kichwa kuhusu mimi, lakini mimi sikupendi.